Shalom shalom, wana wa Mungu, ninawasalimu katika jina la Yesu Kristo, mwana wa Mungu aliyeziumba mbingu na nchi. Mwana wa Mungu, Bwana amenipa neema tena nikujie na ujumbe unaosema moyo wa ushujaa. Moyo wa ushujaa. Sema amen. Mwana wa Mungu, kwa nini Bwana anataka kuzungumza na wewe kupitia kinywa chako? Ana makusudi na wewe, ana makusudi na wewe. Lakini lengo langu kama mhubiri, mtumishi wa Mungu, mjoli wa Bwana, lengo langu ni kwamba kuamsha moyo wako, kukusisimua uweze kuinuka kwa ushujaa na kwa nguvu ulizo nazo, kama Bwana alivyomwambia Gideoni, enenda kwa nguvu zako, e shujaa. Akamwambia wewe ni shujaa. Na mimi nataka nikwambie wewe ni shujaa, japokuwa kuna mambo huyatendi, lakini wewe ni shujaa. Twende tukaangalie moyo wa ushujaa unakuwaje. Bwana wetu Yesu Kristo asifiwe. Kabla hatujaangalia kwa undani zaidi, tujiulize maswali kadha wa kadha. Shujaa ni nani? Shujaa ni nani? Haleluya! Kabla hatujaona shujaa ni nani, tukasome kitabu cha Yoshua sura ile ya kwanza na ule mstari wa 6 na wa 7. Neno la Kristo Yesu linasemaje? Biblia inasema uwe hodari na moyo wa ushujaa. Uwe hodari na moyo wa ushujaa, maana ni wewe utakayewarithisha watu hawa nchi hii niliyowapia baba zao ya kwamba nitawapa. Mstari wa 7, uwe hodari tu na ushujaa mwingi, uangalie kutenda sawasawa na sheria yote aliyokuamuru Musa mtumishi wangu, usiache kwenda mkono wa kuume au wa kushoto, upate kufanikiwa sana kila uendako. Tumuombe Mungu. Baba Mungu, katika jina la Yesu, ninaamini ya kwamba kuna mtu mahala umemkusudia kwa ajili ya kuinua kasi ya kukutafuta, kwa ajili ya kuchochea moto ndani yake, ya kuanza kukutafuta kwa bidii, kwa sababu umeachilia mambo makubwa ndani yake. Ninakuomba anaposikia sauti hii, nguvu fulani kamke ndani yake, uwezo fulani ukamwezeshe ndani yake ya kuweza kuinuka kwa kiwango kikubwa tofauti na alivyoenenda mwanzoni. Ninaamini katika jina la Yesu, kuna watu kupitia somo hili wanakwenda kupona na kuinuka kwa viwango vya juu, wanakwenda kuanza kuomba maombi ya nguvu, wanakwenda kuanza kufunga, wanakwenda kuanza kujitesa kwa ajili ya kukutafuta katika jina la Yesu Kristo. Nimeomba na kuamini, amen. Shujaa ni nani? Mungu anamwambia Yoshua, uwe hodari na moyo wa ushujaa. Somo letu la leo ni moyo wa ushujaa. Moyo wa ushujaa ni upi? Shujaa ni nani? Ni mtu jasiri. Shujaa ni mtu jasiri au mtu mwenye uwezo wa kufanya jambo fulani au mtu mashuhuri wa kitu fulani. Shujaa. Shujaa ni nani tena jamani wapendwa? Shujaa ni mtu jasiri asiyeogopa chochote kinachoweza kumkabili wakati wowote na muda wowote. Maana ya tatu, shujaa ni nani wapendwa? Tunaweza pia tukaongezea, shujaa ni mtu ambaye yupo tayari kwa lolote, baya au zuri. Yuko tayari maadamu kuna kitu anakitafuta, kuna kitu anakifanya, yuko tayari kwa lolote, liwe baya au zuri. Jambo la nne tunaweza tukasemaje, shujaa ni nani? Ni mtu mwenye uwezo mkubwa wa kufanikisha mambo, lakini mvumilivu wa kushinda hata kama hakuna upenyo wa aina yoyote unaoonyesha kwamba kuna ushindi mbele. Anavumilia mpaka upenyo utakapopatikana. Sema amen. Jambo la tano tunaweza tukasemaje, shujaa ni mtu mwenye uthubutu wa kutumia kila njia, kila namna yoyote ile inayoonekana ama isiyoonekana kwa urahisi kwa watu wengine kufanikisha jambo analolitaka kulifanya. Haleluya, sema amen. Na kupambana kutafuta haki yake na haki ya wengine. Yaani shujaa ni mtu anayetafuta faida yake na faida ya wengine. Ndio maana umesikiaga kwamba kuna mashujaa Mara mashujaa fulani, mashujaa fulani, maanake watu fulani waliopigania nchi yao, maslahi yao na maslahi ya watu wengine. Sema amen. Jambo lingine la tano, si la sita, tunaweza kusema shujaa ni mtu ambaye hakubali kushindwa kiurahisi. Hakubali kushindwa kiurahisi, hata kama mbele yake kuna jeshi kubwa, hata kama watu watamwogofya, watu watamwambia huwezi, hautaweza, hautafanya, wameshindwa wengine, wewe ni nani uweze? Huwezi ukafanikiwa wewe, wewe ni mtoto mdogo, umezaliwa juzi, haujasoma. Kwa hiyo ni mtu ambaye hakubali kushindwa, na ni mtu ambaye nataka nikwambie, muonekano wake, elimu yake haimzuii kufanya jambo analolitaka na kulikusudia kutoka kwenye moyo wake. Haleluya. Shujaa ni nani? Shujaa ni mtu mwenye uwezo wa kufanikisha jambo fulani ambalo wengine wameshindwa. Kwa maana hizo, itoshe tu kusema kwa nini Mungu alimwambia Yoshua uwe hodari na moyo wa ushujaa. Kwa sababu mbele yake tunaona anasema hivi, ni wewe utakayewarithisha watu hawa nchi ya ahadi. Sikiliza, mtu yeyote mwenye hatima ya watu wengine asipokuwa shujaa hawezi kufanikisha jambo. Mtu yeyote mwenye hatima ya wengine asipokuwa shujaa hawezi, kwa sababu miongoni mwao kuna watu wenye mioyo rahisi, kuna watu dhaifu, kuna watu wasiokuwa na uwezo wa kufanikisha jambo. Kwa hiyo Mungu anamwambia uwe hodari na moyo wa ushujaa. What does it mean? Usiogope, songa mbele, uwe jasiri, kafanikishe mambo. Moyo wako usiogope, usiwe na uoga, fanya kwa ajili ya watu hawa wakairithi nchi ambao niliwaahidi baba zao kwamba nitawapa na uzao wao. Sema amen. Sasa moyo wa ushujaa ni moyo wa kupambana hadi mwisho bila kukata tamaa. Moyo wa kupambana hadi mwisho bila kukata tamaa. Na ndio maana tunamuona mtumishi wa Mungu Yoshua ni mtu ambaye alipambana hadi mwisho, hadi wana wa Israeli wakafika ile nchi ambayo Mungu aliahidi baba zetu wa imani, akasema nchi hii mnayoikaa katika ugeni nitawapa uzao wako, nitawapa ninyi na uzao wako. Sema amen. Tunaona ilifika wakati kuna vita ilipigwa hadi alisimamisha jua, akamwambia, ewe jua simama, simama, ewe mwezi simama juu ya bonde la Ekroni. Ukisoma kitabu cha Yoshua, haleluya, ngoja nikusomea hapa kitabu cha Yoshua uone huyu shujaa mambo aliyoyafanya, ambapo Mungu alimwambia uwe shujaa. Haleluya, haleluya. Ukisoma Yoshua kwa sura ya 10 mstari wa 10, Bwana naye akawatapanya mbele ya Israeli, naye Israeli akaua uwaji ulio mkuu hapo Gibeoni. Tuanzie mstari wa ngapi ili nikueleweshe vizuri ambacho Yoshua mwana wa Nuni alikifanya. Haleluya. Huyu Bwana alikuwa na ushujaa mwingi sana. Haleluya. Tuone mstari wa 11 inasemaje? Kisha ikawa hapo walipokuwa akikimbia mbele ya Israeli, hapo walipokuwa katika kuteremkia Beth-Horoni, ndipo Bwana alipowatupia mawe makubwa huko, mawe makubwa kutoka mbinguni juu yao hata kufika Azeka, nao wakafa. Hao waliokufa kwa kuuawa na hayo mawe ya barafu walikuwa ni wengi kuliko hao waliouawa na wana wa Israeli kwa upanga. Ndipo Yoshua akanena Bwana katika siku hiyo ambayo Bwana aliwatoa Waamori mbele yao na wana wa Israeli, akasema mbele ya macho ya Israeli, wewe jua, sikiliza, akasema wewe jua simama kimya juu ya Gibeoni. Wewe jua simama kimya juu ya Gibeoni, na wewe mwezi simama katika bonde la Aiyaloni. Cheki hao majasiri. Sikiliza, sikiliza, ukiwa na moyo wa ushujaa, ukiwa hodari na kutembea sawasawa na torati ya sawasawa na neno la Mungu, kama Mungu alivyomwambia uwe hodari, enenda sawasawa na yaliyoandikwa humo, usiende kwa kuume kwa kushoto, shika sheria kabisa.
Kama nilivyokuwa na Musa ndivyo nitakavyokuwa na wewe. Nataka nikwambie, unao uwezo wa kufanikisha mambo ambayo watu wengine hawawezi kufanya, regardless elimu ulionayo. Watu wanajidharau kwa sababu ya elimu zao, kwa sababu ya background zao, wanakotoka ni watu ambao hawajulikani, hawana lolote mbele wala nyuma. Nataka nikwambie, ukiwa na moyo wa ushujaa. Joshua akasema, ewe mwezi, ewe jua, simama. Akasema, ewe jua, simama kimya juu ya Gibeoni, simama kimya. Hatujui kwamba jua lisimama kwa muda gani, hatujui siku ngapi zilicheleweshwa, hatufahamu, ila akasema jua simama, na wewe mwezi simama juu ya bonde la Ayaloni. Jamani, dume huyu alikuwa jasiri sana. Ndo wakati ukisoma kitabu cha Yoshua hiyo hiyo sura ya 19 anawaambia mtakuwa walegevu mpaka lini? Ingieni mkamiliki nchi ambayo Mungu amewapa. Anawaambia wana wa Israeli walikuwa walegevu sana. Hawataki yani wako lojolojo sana. Akasema mtakuwa walegevu mpaka lini? Mtakuwa walegevu mpaka lini? Ingieni mkamiliki, ingieni mkamiliki hiyo nchi. Haleluya. Ingieni mkamiliki hiyo nchi ambayo Mungu ametupa. Mtakuwa walegevu mpaka lini? Haleluya. Bwana asifiwe. Mwana wa Mungu, Mungu anachokitaka kutoka kwako ni kuwa na moyo wa ushujaa. Maana Biblia inaposema ni wewe, ninasema hivi, lile neno ambalo Mungu alimwambia Yoshua, ni wewe utakaowalisisha watu hawa nchi ile ahadi ambayo niliwaahidi baba zao kwamba nitawapa. Nami nasema hivi, uwe hodari na moyo wa ushujaa, maana ni wewe utakao walisisha watu wa nyumba yako, utakayemlisisha mme au mke wako mema yote, utakayewalisisha watoto mema yote, viongozi, nchi yako, jamii yako. Ni wewe utakayewalisisha mbingu, utakayewafanya watu wamuone mbingu, kwa sababu ndani yako Mungu ameweka hatima ya watu wengine. Ndani yako Mungu ameweka wokovu wa watu wengine. Ndani yako Mungu ameweka wokovu wa mama yako. Ndani yako Mungu ameweka wokovu wa mume wako. Ndani yako Mungu ameweka wokovu wa jamii yako. Ndani yako Mungu ameweka utajiri wa watu wengine. Ndani yako Mungu ameweka magari ya watu wengine. Ndani yako Mungu ameweka majumba ya watu wengine, ndoa, familia. Ndani yako Mungu amewekeza watu wengine. Usipokuwa hodari na moyo wa ushujaa, utawakwamisha watu wengi sana. Sikiliza, Yoshua angekuwa na moyo dhaifu, angewakwamisha watu wengi sana kuifika nchi ya ahadi, lakini kwa sababu ya moyo wa ushujaa aliwafanikishia watu wakafika nchi ya ahadi. Na wewe nataka nikwambie, usiwafanye watu wakashindwa kufika nchi ya ahadi, wakashindwa kufika mbinguni, kwa sababu kuna watu ambao Bwana amekupa assignment kwamba hakikisha unawafikisha pahala. Sikiliza, Bwana nataka uwe na moyo wa ushujaa. Kwa nini uwe na moyo wa ushujaa? Kwa nini? Vita tulio nayo ni vita ambayo wako ufalme wa pili, ufalme wa giza, wako mashujaa kwa ufalme wao, wenye uzoefu wa vita. Na nikwambie hivi, ufalme wa giza, mapepo hayakati tamaa, yanapigana mpaka hatua ya mwisho. Kama vile vile mashujaa kwa upande wa nuru, wana wa Mungu, mashujaa hawakati tamaa, hawakubali dhambi fulani waangaishe, hawakubali kabisa washindwe na dhambi. Biblia inasema mjafanya vita mkishindana na dhambi hata kumwagika damu. Mashujaa kwa upande wa Mungu hawakubali dhambi ya uzinzi wagaragaze, hawakubali dhambi ya ulevi wagaragaze, hawakubali dhambi ya udhaifu wagaragaze, hawakubali kitu cha aina yoyote kiweze kuwagaragaza. Wanapambana kidete, wanasimama, iwe jua iwe mvua, wanasimama, wanasimama. Ndio maana akasema usifurahi adui yangu, niangukapo mimi nitasimama tena. Niangukapo mimi, nijapokuwa gizani, Bwana atakuwa nuru kwangu. Wana wa nuru, majasiri, wenye moyo wa ushujaa, hawakubali kabisa dhambi ya aina yoyote iwashinde maishani. Nataka nikwambie wewe shujaa, usikubali kabisa dhambi ya aina yoyote kushinde. Kwa nini? Katika ufalme ule wa pili, ufalme wa giza, kuna mapepo, mawakala, wachawi, waganga wa kienyeji ambao hawakubali kushindwa. Akisema nitamua fulani, atafanya lolote liwezekanalo mpaka amuue huyo mtu. Sikiliza mwana wa Mungu, tukisoma kitabu cha Samueli wa kwanza sura ya 17 na ule mstari wa 23. Samueli sura ya 17 na ule mstari wa 23. Ngoja nikusomee mwana wa Mungu. Ngoja nikusomee. Kulikuwa mtu mmoja alikuwa anaitwa Goliati wa Gati. Goliati wa Gati. Sikiliza, Biblia inasemaje? Samueli wa kwanza sura ya 17, sura ya 17 kuanzia mstari wa 23. Neno la Kristo, nianzie mstari wa 20.
Nianzie mstari wa 23 ili tuende na wakati. Haleluya. Hata alipokuwa akisema nao, kumbe yule shujaa alitokea yule Mfilisti wa Gati, jina lake Goliati, akitoka katika jeshi la Wafilisti, akasema maneno yale yale, naye Daudi akayasikia. Na watu wote wa Israeli walipomwona yule mtu wakakimbia, wakaogopa sana. Kianzia mstari wa 20 nitaangalia kuna dude jamaa mmoja lilikuwa linaitwa Goliati wa Gati. Lile jamaa linaitwa shujaa kwa upande wa Wafilisti. Lilikuwa linasimama kutwa nzima likitukana majeshi ya Israeli, likimtukana Mungu na wana wa Israeli kila siku kwa siku 40. Sema amen. Naye ni shujaa aliyesimama kwa upande wa adui. Sikiliza, yuko shujaa aliyesimama upande wa adui yako. Usipokuwa na moyo wa ushujaa, hautaweza kupiga shujaa aliye upande yule tena asiyetahiriwa. Sikiliza, sisi wana wa nuru, mapepo hata kama yeye shujaa namna gani, mchawi hata kama yeye shujaa namna gani, tupo kwenye ufalme usiotetemeshwa, ufalme usiotikisika, ufalme wenye nguvu, ufalme wenye mamlaka. Ukisimama vizuri thabiti kwa neno la Bwana, nataka nikwambie mashujaa wa upande wa pili wataangamizwa tu, wataangamizwa tu. Sema amen. Huyu jamaa Bibi namuita kwamba alikuwa ni hodari wa vita toka ujana wake. Manake alikuwa ni shujaa toka ujana na pambanaga. Manake alishakuwa jasiri zaidi ya jasiri. Sema amen. Na alipokuwa likitukana wana wa Israeli, Biblia inasema kwamba wana wa Israeli walikuwa wanaogopa na kukimbia. Wanaogopa na kukimbia. Sema amen. Ukianza kusoma maandiko utaona kuna mtumishi wa Mungu Daudi akiwa kijana mdogo sana, wakati ametumwa na baba yake, hebu kaangalie kaka zako kule, wapelekee na kidogo riziki kidogo, chakula kidogo kule, kawaangalie. Mtoto wa Mungu akaenda mdogo sana. Biblia inasema ukianzia mstari wa 32, Daudi akamwambia Sauli, asizimie moyo mtu yeyote kwa ajili ya huyu, mimi mtumishi wako nitakwenda kupigana na Mfilisti huyu. Sikiza, Daudi anaambia mtu yeyote asizimie moyo kwa habari ya huyu Mfilisti, mimi nakwenda kupigana naye. Watu wakamwambia Daudi, Daudi we bwana, we ni mtoto mdogo tu, jamaa lile lina nguvu, alafu ile jamaa limekuwa hodari wa vita, limekuwa likipigana toka ujana wake. Daudi, tuachage utani. Sikiza mwana wa Mungu, huenda kuna watu wanasema Daudi, tuachage utani, Daudi utaweza. Ile jamaa hutalipiga. Angalia kina Eliabu kaka zako, angalia wakubwa hawajaweza, we utaweza wewe. Daudi, angalia Eliabu kaka yako ameshindwa. Sisi tumeshindwa, we utaweza. Haleluya. Walipompelekea mfalme, sikiza mfalme alichomwambia. Akamwambia, Daudi, hautaweza yule mtu utamweza. Daudi akaanza kutoa CV zake. Sikiliza mwana wa Mungu, kuna wakati ambapo watu wakikuangalia wanaona kwamba hauwezi chochote, lakini kwa mujibu wa CV zako ulizonazo ndani yako, kwa sababu aonavyo mtu nafsini mwake ndivyo alivyo, sivyo watu wanavyomuona. Sikiliza, watu wanaweza wakawa na kuona tofauti. Kwa mfano, unaweza ukaona niona tofauti, mimi ninachokiona ndani yangu ni kitu kikubwa sana, ni kikubwa mno. Sikiliza, panapofuka moshi kuna siku patawaka moto. Sema amen. Bibi nasema ya kwamba Sauli akamwambia Daudi, utaweza. Daudi akaanza kumwambia, akasema, sikiliza, mtumwa wako mimi nilikuwa nachunga kondoo wa baba yangu. Nilipokuwa nikimwona simba akimchukua kondoo, nilikuwa naenda namnyang'anya simba mdomoni, namnyang'anya yule kondoo. Akinurukia, mimi nilikuwa namdaka simba na kamata ndevu zake. Akasema, kwa hiyo mimi nimemuua simba, nimeua dubu. Sasa huyu Mfilisti atakuwa sawa na mmoja wa wale niliowaua. Nilipokuwa nikisoma historia nilimshangaa Mungu sana kwamba binadamu anafika hatua ya kumuua simba bila silaha yoyote. Haleluya, haleluya. Jina la Mungu wa Yakobo, Mungu wa Israeli sifiwe, asifiwe Bwana milele na milele. Sikiliza, na ndio maana wakati wa kwenda kumuua Goliati, Biblia inasema kwamba dunia nzima, Daudi anasema dunia nzima ijue kwamba Mungu anao uwezo wa kujipigania bila hata kutumia panga, kutumia mikuki, kutumia nini. Yaani Mungu anao uwezo. Yaani jamani, tunamshangaa Mungu sana. Haleluya. Namshangaa Mungu sana. Hata wakati nilipokuwa nikisoma maandiko, nikaona wakati Elisha alipokuwa amezingirwa na jeshi la Washami, jeshi la Shamu.
Nimesahau kidogo jeshi gani, lakini Biblia inasema ya kwamba alipokuwa amezingirwa na ile jeshi, jambo ambalo alifanya akasema, Bwana wapige upofu wa watu hawa, wapige upofu watu hawa, wapige upofu. Biblia inasema ya kwamba wale watu wakapigwa upofu, akawabeba mpaka Israeli, mpaka Yerusalemu. Chezea wewe, bonge la silaha. Alafu alipofika Yerusalemu akamwambia Bwana afungue macho, kufunguliwa macho, kutazama, wako Israeli, wako Yerusalemu. Shangaa nini wewe? Mungu ana uwezo wa kutandika bila hata kutumia risasi. Haleluya, mwana wa Mungu. Sasa nisikilize, Daudi akasema nitampiga huyu. Na kweli maandiko yanasema jamaa alipopewa silaha, alipopewa dilili na nini, akasema hivi, mimi ni silaha ambazo sijaziweza, mimi ni shujaa wa neno la Mungu, niacheni, mimi ni shujaa, sijazoea hivi vitu. Akamwacha ile jamaa, akachagua mawe yake laini matano na kuombewa, akalipiga Goliati. Haleluya, akalipiga Goliati kwa imani na kwa neno la Mungu. Ile jamaa alipomlani kwa miungu yake, naye akasema umenijia kwa mikuki sina nini na kwa mikuki na mishale sina nini na fumo, na mimi nakujia kwa jina la Bwana wa majeshi. Sema amen. Askari shujaa, shujaa wa Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Na Wafilisti walipoona kwamba shujaa wao wamekufa, wakakimbia. Sikiliza, majeshi ya pepo wabaya watakapoona umepiga mashujaa, majemedali, mabodyguard au watawala wa eneo, watawala eneo lako, watawala wanaotawala mtaa wako, watawala wanaotawala wilaya yako au mkoa wako, watakapoona umewapiga hao, mapepo yote yatakimbia. Atasema mwacheni, mwacheni, mwacheni kabisa. Atasema mwacheni huyu, huyu hashikiki. Kwa nini? Kwa sababu watakapoona umepiga, umewatandika barabara, nataka nikwambie, watakukimbia, hawatakuacha tena, hawatakufuatilia tena. Haleluya, haleluya, hawatakufuatilia tena. Hawatakufuatilia tena. Watakuogopa. Watakuogopa kama vile ambavyo jeshi la Shamu halikufuata tena Israeli tena. Haleluya. Ukisoma nadhani ngoja niangalizie hapa. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana, mwana wa Mungu. Najua mambo haya yanafurahisha sana. Yanafurahisha sana unapoona majasiri hao wanasimama kwa zamu zao, kwa zamu zao kuitikisa dunia. Kuitikisa dunia. Bwana wetu Yesu Kristo asifiwe. Haleluya, haleluya. Bwana asifiwe. Takusomea huu mstari. Takusomea huu mstari, jambo ambalo ngoja kwanza tuliache hili jambo. Tutaliangalia wakati mwingine. Lakini nini nataka kusema? Nini nataka kusema? Ninachotaka kusema ni kwamba Goliath alikuwa akiwatukana watu, akitukana Israeli na kumtukana Mungu. Lakini mtu mmoja asiyejulikana, ninachotaka kuambia ni mtu mmoja asiyejulikana ambao hawamjui. Sikiza nikwambie. Sikiza nikwambie. Unaweza ukajidharau kwa sababu hujulikani na watu hawakufahamu, ukaona kwamba huwezi chochote. Hata jina lako halitambulikani kwenye nchi yako. Nataka nikwambie wewe, Mungu anakutazama tofauti. Mungu anavyokuangalia ni tofauti. Huenda, sikiliza, wakati nikiwa nasoma habari hizi, Daudi walipomwambia anataka aoe, amuozeshe mtoto wa mfalme, akamwambia jamani, maskini mimi na sina hata cheo, nawezaje kumuoa mtoto wa mfalme? Nawezaje mimi? Sasa mfalme kwa hila yake akasema, kamwambieni Daudi kwamba mfalme hahitaji mali yoyote, anataka tu govi 200, anataka tu govi za wanaume. Akafikia anamkomesha Daudi. Daudi akasema, I say, Daudi kampendeza sana. Haleluya. Kwa nataka nikwambie, Mungu anavyokutazama ni tofauti na ambavyo wanadamu wanakutazama. Ni tofauti na ambavyo watu wengine wanakutazama. Mungu anakuona kama shujaa. Ukisoma habari za Gideon, haleluya. Ukisoma habari za Gideon, ukisoma habari za Gideon, kitabu cha Waamuzi sura ya 6 Mstari wa 11, malaika wa Bwana akaenda akaketi chini ya mwaloni uliokuwa katika Ofra, uliokuwa mali yake Yoashi Mwabiezeri, na mwanaye Gideoni alikuwa akipepeta ngano ndani ya shinikizo ili kuificha machoni pa Wamidiani. Malaika wa Bwana akamtokea akamwambia, Bwana yu pamoja nawe, e shujaa. Gideoni akamwambia, e Bwana wangu, ikiwa Bwana yupo pamoja nasi, mbona mambo haya yote yametupata? Sikiliza, Bwana yuko pamoja na wewe shujaa. Haijalishi ni mambo gani yamekupata, hujatambua tu nafasi yako. Inuka, endelea na moyo wa shujaa, songa mbele uweze kushinda kile ambacho Bwana alikukusudia. Sema amen.